Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia.
Karibu sana ndugu mtazamaji katika mwendelezo wa kujifunza Biblia kupitia miongozo. Lakini leo sasa tunafikia tamati kwa juma hili ambapo tunaenda kuangalia maswali muhimu, lakini pia na hitimisho kwa ujumla kuhusiana na somo letu la wiki hii.
Yes. Amen. Amen.
Tuko somo la 8.
Yeah.
Basi kabla ya kuanza tupate ombi. Mungu wetu wa mbinguni, bado tunaomba hekima yako, bado tunaomba Roho wako tunapoenda kujibu maswali haya na kutoa hitimisho hili, ukatupatie wewe Mungu wa mbinguni.
Baba. Roho wako. Amen.
Asante kwa umeahidi kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Eh? Mungu Mwenyezi
Mungu Mwenyezi
na upendo,
anatupatia uhuru wa kuchagua.
ana uhuru, atupatie uhuru wa kuchagua, mweza wa yote, lakini anatupatie uhuru wa kuchagua ambao unazusha maswali mengi ambayo tumeangalia wiki hii, lakini hebu tumalize na haya manne ambayo yanabeba mengi tuliyoyaangalia.
Sawa sawa.
La kwanza, alisema katika Yohana 16:33 Yesu, ulimwenguni mnayo.
Mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda.
Tuzungumzie dhiki. Tumesema Mungu ni mweza, Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu mwenye enzi, boss.
the boss. Lakini tumeangalia kwamba huyu bosi sio kwamba ana uwezo wa kupata, yani chochote anachotaka kinafanyika. Hii ina tusaidiaje kuelewa mambo tunayopitia duniani haya, dhiki na nini? Inatusaidia kujua kwamba yani inamwekaje Mungu tunapojua kwamba katikati ya mambo tunayopitia ya dhiki nini na nini, kwamba Mungu pia naye kuna vitu vingine, pamoja kwamba ni boss, kwamba ana mambo mengine hayaendi sawa sawa na anavyotaka,
Sio kama anavyotaka yeye, na bado ni boss, japo ni boss.
sio kama anavyotaka yeye, japo bado ni boss.
Kwa lugha nyingine niseme Mungu pia anaachia hivyo, si kwamba hana uwezo wa kuingilia, ila anataka aonyeshe kuwa yeye ametupatia uhuru wa sisi kuweza kuonyesha kwamba bado kwa nguvu zake yeye anaweza. Maana mwingine anasema katika ugonjwa kwa nini Mungu asiseme kwa nini Mungu asikupatie uponyaji? Swali, umemwomba? Yeye kasema amepita, ameweza. Je, wewe umedai? Umemwamini kama yeye anaweza kukupitisha katika hilo shida? Na vipi pale ambapo ukadai bado ukupate? Je, utaendelea kubaki kumwamini? Maana anachohitaji yeye sana sana ni kwamba je, tunamwamini kama yeye bado ndio mtawala? Bado upendo wake, bado ahadi zake tunazidai, au ndio kwamba nimekosa na mimi nikafa moyo, au kale kajamaa kananidanganya kwamba mimi ni mdogo kuliko ile mimi ni mdogo kuliko ile dhiki au
Amen. Amen. Mimi namuonea huruma Mungu pamoja na ubosi wake wote,
Wote
lakini nafika mahali hata yeye mwenyewe anasema yani light light light. Unalimkumbuka wiki ile alikuwa anasema yani light kama mngesikiliza.
Wangejua.
Yani Mungu naye anafika mahali anasema yani mapenzi yangu, yani mnanikatisha tamaa. Yani jamani,
Inahuzunisha,
alafu sasa tumuongezee tena na kumlaumu, ulikuwa wapi?
soko tunamuonea.
Swali la pili. Haya, Mungu alijua shetani ataasi. Mungu alijua Adamu ataasi, viumbe vyake hao. Mungu mweza wa yote huyu, lakini bado akaenda akawaumba na akawapa uhuru wa kwamba wanaweza kumsikiliza au wakamwasi.
Mungu
Na alijua kabisa matokeo ya kumwasi yanaweza kusababisha mimi mwenyewe nije, watanipiga mijeredi hawa, nitakufa ili kutetea uhuru wao. Hebu utayari wa Mungu kuumba watu ambao mwishoni watakuja kumgharimu yeye mwenyewe Unatuambiaje juu ya Mungu kama mwenye upendo, upendo unaotoa uhuru, uhuru wa kumhatarisha? Yaani unatuelezaje, unamwelezeaje Mungu zaidi? Unakusaidia kumwelewa Mungu katika sura hiyo kwamba ana upendo, upendo wa kifua, kwamba anaweza au niseme unatuelezaje juu ya serikali yake na misingi yake ya tungesema demokrasia, uhuru, uhuru wa viumbe, uhuru ambao unahatarisha.
Unahatarisha. Hapo
Hatuhitaji kuingia kwenye siasa. Wewe kwa mfano, kama ungelikuwa kwenye chama tawala, usingependa kuwa na katiba ambayo inakupatia uwezo wa kuendelea kutawala milele bila kuwa na mpinzani ambaye anaweza kuhatarisha upoteze dola? Isingefaa kweli?
Ingefaa.
Sasa mi nasema hii kitu inazungumzaje juu ya demokrasia au serikali ya Mungu na uhuru au upendo huru, nafasi ya uhuru katika familia ya serikali yake na utawala wake inatuambia nini? Nafasi ya uhuru
Inatuambia nini zaidi? Mwingine anasema Mungu sangefyekelea pale pale mwovu alipomwasi tu pale, au kama ni Adamu alipofanya pale madudu angeumba vingine, alikuwa na uhuru, ana uwezo. Ni kweli Mungu ana uwezo kila kitu, lakini si kila kitu lazima afanye kwa sababu yeye ni anaweza. Ametuonyesha namna gani anavyotupenda, hata kama tutachagua chaguzi mbovu, anataka yeye aone kwamba kupitia hizo chaguzi zako, kwa sababu ni Mungu mwenye haki na mwenye kweli yote, kwamba ukapigwa tumeona hapa 81 fungu la 11 14, asema basi mimi nakaa pembeni, si umechagua. Lakini sio kama nimechagua nafurahia, hapana, hafurahii, ila bado natamani, anasema ninafanyaje? Kuna kitu nikisema hapa, anasema nakaa pembeni, lakini anafanya light angejua, light angejua, anakuacha uone matokeo yake. Sasa hapa matokeo, aidha umechagua kizuri ukavuna mema, wanasema safi. Lakini kama ukapelekea kufanya chaguzi mbaya kwa hekima zako mwenyewe, nasema kweli Bwana, ninahitaji kumbe hekima ya Mungu, uongozi wa Mungu. Kumbe uhuru nilionayo sio kama uhuru ambao unanipelekea mimi kufanya chaguzi mbovu, unipelekea kufanya chaguzi mbovu, bali ni uhuru ambao unaniita nisukumwe na pendo lake yeye, nikafanya chaguzi njema.
Nikimwangalia Yesu pale msalabani, ambaye alikufa sio kwa sababu ya ajali, yani hakujua, anasema kumbe alijua tangu mwanzo, huyu mwanadamu naenda namuomba huyu, mikono hii hii nayo nampatia, hii ndio itakayonipigilia msumari. Shetani anamuumba. Ezekiel 28 hatujasoma, lakini unaweza kusoma. Alimuumba kwa mawe ya thamani ya moto, alipendeza, kinanda, alikuwa ni kinanda, ni huyu huyu, baada ya kunisifia atanitukana na kwa kinyume changu. Yaani nasema, ninaona kweli Mungu hawezi kujikataa. Huu upendo wa kuacha kuumba watu wenye kwa sura yake, alafu akawapatia sura yake, yani asijikatae. Yani
Jambo la ajabu.
Ajabu. Huu uhuru tuliopewa na Mungu unamgharimu yeye mwenyewe. Uhuru alionao anatupa sisi Na unaingia kumgharimu.
Sahihi.
Nadhani kweli hapo kuna nafasi ya kuangalia namna tunavyotumia uhuru wetu vizuri, sio tu kwa madhara ambayo ya kutupata sisi au wenzetu, hata Mungu mwenyewe, kwenye moyo wa Mungu.
Sawa sawa.
Mungu aturehemu sana.
Amina.
Lakini kuna swali lingine tungeweza kuongea sana, lakini kuna maswali kama mawili tena hapa ambalo nadhani tumegusia pia. Kutambua dhiki tunazokutana nazo duniani ambazo tunalia sana. Vipi kama utamuingiza Mungu katika picha hiyo kwamba Mungu naye analia kwa sababu ya hizi dhiki? Mungu mweza wa yote,
Mungu mweza wote naye analia,
naye anaumizwa. Nakumbuka Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, roho yangu 6 alisema haitapambana na mwanadamu.
Haitapambana na mwana.
Yaani baadaye aishi miaka yote, aishi miaka 20.
Ushaona mzazi anasema nafuu ameenda boarding, nafuu. Watoto wakiwa hapo wanatumia uhuru vibaya, makelele na nini, hawataki kusikia, hawataki kufanya kazi, wanalala mpaka saa 3, saa 4, saa 5, mzazi anacheka. Vipi kama tutaweka picha katika hizi dhiki ambazo tunahisi kama sisi tu ndio tunaolia? Vipi inaweza ikaleta tofauti gani kwa uzoefu tunaokutana nao maishani wa dhiki, shida na nini, tunapomuona kwamba Mungu naye yumo?
Mimi nikipitia shida, changamoto ambayo imeletwa kwa sababu ya chaguzi yangu mbaya, alafu napopata shida au hata bila hata kama chaguzi yangu mbaya au tu matatizo ambayo nimepata, ile hali mbaya unayojisikia vile. Sasa leo umeniongezea kitu hivi, Mungu naye kumbe anajisikia vibaya, kumbe paka analia kumhuzunisha Mungu.
Mpaka analia. Kwani tuendelee kuuliza?
Kwa hiyo mimi naona tuacheni kabla ya kufanya, alafu tunamlaumu sana.
Alafu tunamlaumu sana, alafu tunamlaumu sana.
Mimi naona kabla hata ya kufikiria kufanya,
Au asingetupa uhuru basi, tufanye robot.
kabla hata ya kufikiria kujiburudisha nafsi zetu, tufikirie kwanza Mungu. Anaburudishwa kwanza yeye hapa au anahuzunishwa?
Haya ni maswali ambayo mimi nasema zaidi ya kujadili tu na kuongea, yanatuita tutafakari sana, eh?
Sana.
Tutafakari sana. Kuna dhiki ambazo hazileti maana kabisa. Unajua kuna vitu vingine unasema napitia hii labda ni mazoezi ya imani au nini. Kuna dhiki zingine unasema sasa hii ina point gani? Pointless. Kwa mfano, kuna mtoto mdogo miezi 2 anakufa. Sasa kwenye dhiki za aina hii kwamba imenisaidia, hata ukijaribu sasa labda hii amekufa ili ujifunze kumtumainia, kumtegemea yeye. Yaani auwe mtoto wangu ndio niweze kumtegemea kweli? Yaani inaleta maana gani? Hata kumfariji mtu, unaweza kumfariji namna hii? Sasa kwenye kesi za namna hii ambazo hata kuzielezea, kama unamfariji mtu anasema oh, uwe na moyo, uwe na moyo mkuu. Unajua amelala amelala sana, lakini ameninyang'anya, nilikuwa bado namhitaji bwana. Kweli Mungu amemnyang'anya? Tunawezaje kuwa na ku make sense, yani kutafuta kuelewa, tunamwelewaje Mungu hata katikati ya mambo haya?
Mimi naona kwanza tunakuwa tunamtendea si haki kumlaumu Mungu. Maana sio kama alileta uovu, ni sisi wenyewe chaguzi zetu mbaya. Lakini kwa hali kama hii huwezi kumwambia mtu kwa sababu ya chaguzi zetu mbaya, anaweza akageukia na hey, mimi nimefanya nini?
Kwani mimi nimefanya nini?
Mtoto mdogo. Sasa mimi ninachosema, ninachoweza kumsaidia yule mtu. Huyu Mungu huyu aliyekupatia huyu mtoto. Kwani kuna cha ziada ambacho ulifanya kwake ambacho kusaidia kumpatia? Ni neema yake. Anaweza tena kukupatia. Hana ukomo, hafungwi. Yaani Mungu wetu huyu hazibwi nani, baraka zake hazizibwi kwamba umekosa sasa. Naangalia kwa Ayubu, hawezi kukuacha. Kwa sababu Ayubu alikuwa na makosa, hawana makosa. Lakini Mungu anatupitisha katika hiyo hali kuona, je, tutabaki kumacknowledge, tutabaki kumtukuza kwamba yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye mtoaji?
Ndio uchukue mtoto wangu mdogo namna hiyo?
Sawa. Bado mimi nilikupatia. Lakini kingine nadhani wengi tunakosea, tunaanza kumuona kama Mungu ndo aliyechukua. Tunaanza kumuona kwamba Mungu ndo aliyemwita.
Aha. Ndiye aliyehusika.
Yaani muovu, Yesu mweza, yeye ndo amehusika.
Yesu mweza, Yesu mweza.
Yaani ndio lazima tunamuonea Mungu. Yaani tuangalie kama sisi wenyewe uovu huu ni kwa sababu ya matokeo yetu wenyewe.
Kwa nini ameruhusu? Kwa nini ameruhusu? Yesu ni mweza.
Kuna vitu tumesoma wiki hii pia. Kuna vitu hata yeye Mungu mwenyewe, yaani kwamba kwa sababu aingilie kati kama kwa sababu yaani kwamba aingilie kati aanze kuleta intervention. Anachotupima sisi ni mioyo yetu. Je, tunabaki katika hali hiyo kumuona yeye katika picha nzuri Sio katika picha mbaya ya muuaji. Na kwanza yeye hapendi uhai wa mtu utoke.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kunisaidia, maana kwa kweli nilikuwa pia ninauliza kweli hapo. Lakini kadri ulivyokuwa unaongea pia nimezidi kupata mwanga kwamba kama Ayubu alivyotakiwa kunyamaza, anasema wewe hata mambo madogo tu nikikuuliza hapa huwezi kujibu. Life is too complex. Maisha yana mambo mengi sana. Mabaya yanayotupata sio tu kwa sababu eti sisi tumefanya mabaya au tujafanya. Na inawezekana hata ukizunguka unaona hakuna mbaya aliyekufanyia, labda bosi, unaona wote wanakuchekea wewe. Lakini hata kama ni wabaya unasema kwa nini Mungu amewaruhusu? Ninaona kwa kuwa mimi mtazamo wangu ni kile nilichopoteza au kile ninachoumia. Kwa hiyo nakuwa nimefungwa. Mimi siwezi kuwa na picha pana kama Mungu alionayo. Na Mungu anaongozwa na mapenzi yake.
Sawa sawa.
Anachotaka kwamba mwishoni wote tufikie uzima wa milele na toba. Na sasa Mungu anafanyaje kazi kupitia hata hii loss? Kama ulivyosema, ni kwa ajili ya faida. Kwamba Mungu hata kama hakukusudia, ndio inasema remedial wills, eh? Yani mapenzi ya kurekebisha. Kwamba hata kama hakupenda afe, lakini atarekebisha, ataleta mema zaidi.
Isha. Sawa sawa.
Sasa kwamba unasema kwa nini sasa kusinge kuwepo na ile tu original plan ambayo pasipo kuruhusu hii kitu alafu uje unipe mema. Mungu yuko kazini.
Sawa.
Ndio maana nasema ni mweza. Atahakikisha yote yafike kwenye mwisho anaotaka.
Amina.
Kwa hiyo tumwamini. Ndio maana nasema jipeni moyo.
Jipeni moyo.
Jipeni moyo. Nimeushinda ule. Nimeshaushinda ule. Haleluya. Rafiki yangu, tunatiana moyo hapa, naamini na wewe umepokea shibe kutoka maneno haya pia, na zaidi sana ni kuyapokea tu kwa unyenyekevu ili aweze kuachilia amani na nguvu ya kusonga mbele.
Haleluya. Amina.
Baba yetu wa mbinguni, kweli ulimwenguni kuna dhiki. Kama Yesu alivyotuachia maneno haya, kunayo dhiki, ameushinda ulimwengu. Ni kweli dhiki zipo Baba, sio simulizi. Tumeenda hospitali, tumeenda magerezani, tumeenda majumbani, maishani mwetu wenyewe tumekutana na mambo ambayo ni vigumu kuyaelezea. Lakini Baba, tunakushukuru kututia moyo kwamba wewe nao unaguswa, lakini uko njiani.
Asante Yesu Kristo.
Wewe ni mweza kuhakikisha utakayo mapenzi yako yanatimia, ambayo ni mema sana. Tupe kuyaona Baba, tupe kuona ushindi, tupe kuona amani, tupe kuona uweza na nguvu iliyoko nyuma ya kila changamoto tunayokutana nayo.
Haleluya.
Basi Baba, kwa masomo haya na mengine unayotuandalia tunakushukuru. Tunaomba uturudishe tena kwa masomo mengine uliyotuandalia, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amina. Asante sana ndugu msikilizaji kwa kuendelea kubaki nasi mpaka dakika hii. Tunasema asante.
Amen.
Lakini pia wiki hii tumekuwa na somo zuri, lakini wiki ijayo pia tuna somo zuri. Hivi unajua linasemaje? Pambano.
Pambano kuu.
Pambano kuu.
Tena nadhani itakuwa na maelezo zaidi, litashindilia ya haya tuliangalia sasa wiki hii.
Itashindilia tuliongea.
Amen.
Basi mimi leo nilikuwa mwenyeji wako ni Arnold Lubinza.
Nami ni Enos Makalindile.
Tunaendelea kuletea vipindi hivi kutoka nchi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam, na hapo mahali panaitwa Temboni. Usisahau kusubscribe.
Karibu sana.
Comment yake pia ni ya muhimu, sio muhimu?
Hata Amina.
Hata amina tu ni ya muhimu. Basi usisahau pia kushare na rafiki yako na ndugu yako.
Karibu sana. Amen.
Tufurahie wote kwa pamoja vipindi hivi.
Amen.
Mpaka wakati mwingine, somo la 9. Hii ni Maisha Kamili. Karibu sana.
Amen.